Wewe Su, hapo unafanya nini wewe?
Dadi, nataka twende huko kwa Baby Supu.
Su, usinichanganye akili yangu wewe. Kuna issue mimi naiwahi hapa chapchapu. Hebu shuka, ingia ndani.
Mimi sitoki.
Su, nimekwambia shuka, ingia ndani wewe, usinichanganye wewe.
Sitoki.
Su, leo nitakuchanganya leo. Katika siku zote ambazo nimechanganyikiwa ni leo. Leo nitakuchanganya. Ingia ndani Su.
Sitoki.
Wewe mtoto wewe. Wewe usinitie jakala moyo wewe. Umesikia wewe? Hebu nenda. Rudi. Wewe Su wewe. Nenda ndani haraka.
Siondoki.
Wewe Su wewe. Wewe mtoto wewe, wewe usiniletee jakala moyo wewe. Mimi nakwambia nataka kwenda kwenye mambo yangu, nataka kufanya vitu vyangu. Wewe bado unataka kunichanganya. Wewe nani unanichanganya namna hii? Ingia ndani.
Siondoki.
Dada. Wewe Kimbwe.
Abe kaka.
Hebu njoo basi. Naomba unitolee hiki kiumbe nipelekee ndani. Nimekwambia dada, toa hiki kiumbe peleka ndani. Wewe unisikii nini wewe? Kuna kitu gani ambacho wewe ukielewi kigeni hapa? Wewe dada wewe usinichangamshe mimi wewe. Usinichangamshe, nakwambia ukweli, usinichangamshe. Mtoto anakushinda huyu. Wewe mtoto mdogo akushinda wewe kweli? Dada, nakwambia tena dada. Hebu mtoe bwana.
Twende ndani. Niache.
Dada nakwambia ukweli dada, nitakubamiza dada. Unajua utakuja kuniona mimi mchungu wewe. Mtoe mtoto wewe. Yaani mtoto anakushinda kweli, mtu mzima kama wewe kweli, si aibu hiyo? Usiniletee habari za aibu. Wewe dada wewe. Wewe dada, wewe unanitafuta ubaya mimi wewe. Wewe dada, nitakuja kufanya kitu kibaya, utakuja kuniona mimi mtu mbaya unajua eh? Maana naona unanisakia ubaya, yaani unautafuta mpaka unanichokonoa kabisa, unaniingiza katika lele kabisa. Dada utaondoka. Na kuhakikishia hapa patakushinda wewe dada wewe. Wewe twende. Nakwambia twende. Twende sasa. Hebu toka. Nikuone sasa umerudi. Wewe unaenda ngapi wewe? Nikuone umerudi. Wewe unasubiri nini sasa? Msinitafute mimi. Yaani mtu anakuwa utulii kweli. Utulii, eh? Kila muda unahangaika wewe. Wewe vipi? Wewe unataka kumchangamsha kweli? Wewe usinichanganyie mimi. Mnachanganyia habari kweli, mtu anakuwa anaishi eleweki. Kweli mambo gani mnaniletea mimi? Msiletee hizo habari kabisa. Yaani msiletee hayo mambo kabisa mimi. Mnaletea hizo habari kweli, mtu anakaa kabisa anakuwa haeleweki. Eh?
Shemeji. Ndio mimi shemeji yako bwana. Shemeji. Mimi ndio mbona nikimbia? Mimi ndio shemeji yako shemeji. Shemeji. Nakupa mkono unanikimbia. Unaniogopa. Mimi ndio shemeji yako nimerudi. Sema tatizo gani shemeji yangu? Mimi ndio nimerudi na kusalimia unanikimbia ati. Sawa.
Tajiri. Kwema?
Kwema, vipi hali?
Mambo anasemaje?
Fresh.
Naona umepoa.
Ah, nimepoa ndio. Nimekuja nimefuata mzigo. Mzigo wangu ule, yaani maanisha kabati.
Najua tajiri bwana. Naona. Kabati lile pale umeliona lile?
Eh, nimeliona.
Pale nataka nimalizie tu milango. Unaona? Nipige milango ndo napima pima hapa, nipige pale milango, kishapiga milango Na isugua msasa alafu mashine ya rangi hapa. Nataka nilipulizie rangi leo leo.
Kandi unazingua. Fundi na jambo langu shughuli kesho. Kesho nataka ilo kabati shughuli kesho alfajiri. Nishachoka kunipanga. Nitajaza watu hapa mpaka nzi.
Ah, sasa mama nani huko nafika mbali.
Ah, hapana, unazingua. Fundi unanipanga. Kweli nimeamini. Msema ukweli ni fundi kinyozi peke yake. Aweza kusema acha kichwa atakuja kuchukua kesho.
Sikia basi. Mimi najua kweli nimekucheleweshea kabati lako, lakini sio kwa nia mbaya. Lengo ilikuwa nitengeneze kabati la kisasa lenye ubora zaidi. Unaona? Na ndio maana unaona kama nimekucheleweshea, unaona kama nazingua, lakini nilikuwa nataka nitengeneze kabati lenye mtindo wa kisasa.
Fundi hizo swaga.
Unasikia? Pale kwenye nani pale kwenye drawer pale. Nataka yani mtu so mpaka ufunguo uvute hivi, nataka ukigusa tu tap inajivuta yenyewe na kuja hivi chap. Unaona?
Kumbuka unanicheleweshea jambo langu mie na jambo langu mimi kesho.
Nisikilize basi nikwambie, mboni mama umeona ile kabati la mama Shabani nilivyolitengeneza? Sasa nataka nitengeneze zaidi ya ile. Ukilipeleka tu pale kwenye shughuli kila mtu akiona umeniletea watu. Kwa hiyo ndani nataka nitengeneze vitaa. Vile vitaa vile bibi harusi akienda pale akigusa vile vitaa vinawaka mule ndani. Unaona mambo hayo? Vile vitaa vinawaka. Alafu sasa vile vitaa vinaakisi ile kabati kuonekana lina vitu. Na maana hata ukiweka bakuli tatu zinaonekana kama bakuli zimekaa 36 mule ndani.
Fundi nikija tena sitakuelewa. Unanisikia? Nikija tena sitakuelewa fundi, swaga zako hizo nishazichoka.
Unaona sasa mama nani hapo? Katika lile kabati kutokana nataka niongeze vile vitaa vile. Vile vinawakaka ndani. Ile 30 ongezea bwana.
Haina tabu. Mwanangu atakuletea. 30,000 au kuna zaidi ya hiyo?
Hiyo tu wewe mwenyewe kutoka na kabati lenyewe ninavyotengeneza, kama kuna kingine cha ziada utakuongezea wewe ongezea.
Basi haina tabu.
Lakini ile 30 ndo nataka nino zile tani yeke mule ndani.
30,000 mwanangu atakuleta. Fundi mimi 30 mwanangu anaileta. Fundi sitaki ubabaifu. Nikija tena nitajaza watu mpaka nzi na utoamini.
Usiniangushe sasa. Ah, wewe ndo maana mimi nakukubali wewe hauna baya. Hapo kwenye shughuli yako usisahau kunipaisha hapo. Fundi mwenyewe mkwenya. Ili kabati itakuja kumtoa mtu roho. Sasa pale mimi nafanyaje? Ile milango mbao sina. Mimi nifanyaje?
Karibu.
Hujambo eh?
Jambo. Bwana.
Ah, mimi ni anko hapo.
Anko? Mbona mimi sina anko kama wewe?
Yeah. Naitwa Anko Rafiki.
Mimi sikujua.
Ah. Dada yako yupo?
Ndio yupo.
Naomba niitie.
Dada.
Kwema.
Kwema vipi?
Safi.
Dada, kwani wewe nani? Au ndio loloko unamtajaga?
Wesu.
Sina mengi ya kuzungumza. Nilikuja tu kuleta chochote kitu.
Hii eti machungwa. Meza na nyama nyama.
Wesu. Nenda ndani.
Nitasema kwa baba. Nitasema mimi kwa baba.
Ondoka.
Nitasema kwa baba. Nitasema kitu kwa baba.
Watoto tena.
Usijali. Sina mengi ya kuzungumza. Nilikuja tu kuleta chochote kitu. Mimi naomba nikuache.
Sijatarajia kukuona. Umenisurprise sana. Asante kwa kuja.
Asante pia kwa kunipokea.
Sawa. Karibu tena.
Asante.
Hi? We nani wewe? Wewe. We nani wewe? Ha? Hawa.
Ndio mimi mfano.
Hawa. Hawa.
Hivyo mfano, kwa nini una tamaa wewe? Eh? Kwa nini una haraka ya maisha? Eh? Vitu ambavyo ungetulia Mwenyezi Mungu akakupa kwa halali yako. Wewe kwa nini una tamaa? Mwanangu Baby Supu yuko wapi?
Baby Supu hawa yupo, eh? Baby Supu sikudanganye mtu yupo hawa, eh? Mimi hawa nimepitia mateso unajua kwa ajili yako hawa. Unajua we sielewi hawa ulikuwa pande gani, ulikuwepo wapi hawa? Nimekutafuta mimi kama ncha. Kila mahara mimi napita na kutafuta kweli hawa. Leo ndo namuona nikumbuka mimi unakuja hawa. Eh?
Mfano mimi sikujui. Sikujui kabisa. Maanake mfano wa mwanzo sio wa sasa. Mimi ninachotaka mwanangu.
Mambo
Poa, vipi?
safi.
Ilikuwa bado kidogo tu nikupigie simu nikwambie mimi naondoka.
Ni kweli nashukuru kwa kunisubiri, lakini si unajua pale nyumbani lazima niache mazingira safi, na pale kuna mtoto yule anasumbua sana, babake pia mkali, kwa hiyo siwezi kutoka hivi hivi.
Hata hivyo muda umeenda sana. Ila nilikuwa na mazungumzo mengi sana na wewe, ila kutokana na muda umeenda nafikiri hatutomaliza. Nilikuwa nakuomba tupange siku tukutane tuzungumze vizuri ili tupate kuelewana.
Ni kweli, lakini kuna kitu nilikuwa naomba nikuulize kama utojali. Familia iko wapi? Yaani inamaanisha mkeo na watoto.
Baby Supu ndio namtaka mimi. Mimi na wewe tushamalizana. Tumemalizana zamani mno. Mimi shida yangu ni mtoto wangu. Mfano unatamani namna hiyo? Wewe ni mwanaume gani wewe? Eh?
Mimi sawa, nimekuelewa, eh? Hivyo vitu vyote naweza nikapambania Baby Supu akawa karibu yangu. Hiyo ni easy, eh? Lakini sasa hebu niambie hawa, ule upendo uliokuwa unanionyesha, eh? Vile vitu ambavyo tulivipanga mimi na wewe tuliongea, viko wapi hawa?
Upendo? Unaongelea upendo saizi? Alafu unaniuliza nilikuwa wapi? Hukutaka kujua. Hukutaka kujua. Na ndio maana unafanya mambo ambayo unayajua wewe. Sasa Nimeshakupa siku zangu 5. Nataka mwanangu Baby Supu. Kwa heri.
Hey.
Kwa bahati mbaya au nzuri bado sijaweza kuwa na familia. Yaani sijaoa na wala sikufanikiwa kupata mtoto. Kwa sababu tangu nitoke nyumbani nimekuja hapa nilikuwa najishughulisha tu na kuweka maisha sawa. Vipi kuhusu wewe?
Mi familia yangu ipo kijijini, baba yangu, mama yangu na wengine. Huku mjini nilikuja tu kwa sababu ya kufanya kazi.
Unataka kuniambia ina maana wewe hauna mahusiano?
Ndiyo, sijawahi kuwa na mahusiano.
Ina maana wewe ni yani umejitunza ni oh, sawa. Haina shida. Hongera. Unajua ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kujilinda kama ulivyojilinda wewe. Sawa. Ulikuja kunisikiliza mimi tu au kuna sehemu unaelekea?
Nilikuja kuonana na wewe, lakini pia nilikuwa naelekea kununua vitu
sokoni eh? Basi sawa, tunaweza tukaongozana.
Kaka, shikamoo. Muda ule nimekusalimia hujaitikia. Kaka, una shida gani?
Haya yote yatapita. Lakini haya umeyataka mwenyewe. Tena umeyatafuta. Na siku zote mwana kulitafuta, mwana kulipata. Punguza mawazo. Mimi bado nakupenda.
Oh, nini wewe? Eh? Wewe. Oh, nani kakwambia uniamshe hapa? Eh?
Hapana kaka, nimekuja kukuamsha uende ndani.
Wewe nia yako nishakuona. Wewe unataka kuniua mimi wewe. Yaani mimi nakaa hapa, wewe uone kama kuna mtu nilikuwa nazungumza naye?
Mimi sijamkuta mtu hapa.
Wewe dada, una uhakika hujamuona mtu wewe? Dada. Wewe. Hebu fungua mlango.
Kaka, unajua alichokuambia Baby Sue ni uongo kabisa. Yaani yule anapenda kuchonganisha sana. Yule mkaka alokuja hata mimi sijamuita na hata simjui.
Wewe unaongelea nini eh? Mbona hata sielewi iko unachokiongelea. Hebu tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa na vitu vingine kabisa. Mimi si ndio nimekuita wewe. Inabidi ukae unisikilize. Sasa hivi nakuona unabadilika sana. Eh? Yaani mimi najua ninapokuwa na wewe, wewe ndo unazidi kunipunguza mimi stress kwa sababu wewe unaweza ukamcontrol Baby Sue, asiwe ananisumbua. Lakini badala ya hivyo unaona sasa wewe Baby Sue ndo kwanza unamtia ndimu. Yaani mmekuwa sasa mnafanana wewe na Baby Sue wote akili moja.
Sasa kaka, mimi nafanana vipi na Sue? Sue yani yule mtoto ni msumbufu. Sasa najitahidi kumweka awe kwenye furaha lakini nashindwa. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi kaka?
Hebu dada, kama umechoka kazi nijuze kabisa. Lakini unapoendelea na huu mwenendo itafika stage utanichukia, utaniona mbaya. Kwa sababu nitachukua maamuzi ambayo wewe hata hukutarajia. Yaani kuna maamuzi nitayachukua hutafurahia. Alafu hayo maamuzi wakati naamua huku nacheka. Yaani ndo nilivyo. Huku nacheka na naamua maamuzi magumu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Lakini kaka, nilikuwa naomba nikuulize swali.
Karibu.
Hivi kaka, Baby Supu yuko wapi?